Ndani ya Mpenja TV, jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera yupo Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu ni kuizungumza michezo. Tunakwenda mtaani kwenye wasemavyo kupata maoni ya mashabiki na vipenzi vya soka kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Tunaenda kuwasikiliza wao wamepokeaje matokeo yao. Simba anaenda kucheza Misri, Yanga anaenda kucheza South Africa. Mimi naitwa Zahiri Mkomange, Justin Kasimba nyuma ya kamera. Tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania nzima. Watafute kama K4S Security kwenye mitandao yao ya kijamii. Twenzetu. Bwana, mambo vipi mwanangu, wekundu wa Msimbazi Simba?
Bwana, mambo kama kawa fresh sana.
Heri ya Pasaka.
Nawe pia.
Bwana, baada ya kucheza mechi yako dhidi ya Al Ahly ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, tumeona umepoteza goli 1-0, ambapo mlikuwa mna matumaini ya kushinda. Kwanza yale matokeo wewe kama mwana Msimbazi umeyapokeaje?
Matokeo sio mazuri sana ukiwa nyumbani unajua unahitaji kushinda. Kwa hiyo matokeo kama mimi mwana Msimbazi nimepokea vibaya. Lakini kwa kuwa Ali wenyewe wanatujua kwamba sisi balaa letu sehemu yoyote tunaenda kuliwakilisha tu. Kwa huko huko Misri tunaenda kupambana nao.
Mlichokitarajia sicho ambacho mmekifanya. Unahisi kwamba mna uwezo wa kwenda kupindua meza ndani ya uwanja wa Cairo mjini Misri?
Kabisa. Kwa Simba kabisa tunaenda kupindua kule kule.
Kipi ambacho umeshindwa kukifanya hapa lakini unaona unaweza kwenda kukifanya kule?
Hapa tulichokosea sisi kwenye kuscore tu, kuingiza mpira golini. Kwa hiyo naamini Benchika, unajua Benchika ni mtaalamu. Alafu kashakutana nao mara mbili akawaadhibu. Hii mara ya tatu. Hapa kateleza kule anaenda kusawazisha.
Mpinzani wako Yanga amecheza na Mamelodi Sundowns Jumamosi ile, lakini ameweza kutoka suruhu ya bila kufungana. Unamwambiaje naye?
Yanga kaaga.
Kaaga mashindano?
Asubuhi tu.
Yeye ana advantage lakini hajaruhusu bao mpaka sasa hivi. Wewe ushafungwa goli moja.
South Africa hamna advantage. Kaaga.
Watu wanasema kwamba mechi ya Simba na Yanga, Yanga wamecheza mechi bora sana kuliko Yanga. Wewe unalizungumziaje hili?
Huo uongo, mimi nacheza na namba 1 Afrika, National Ali. Yeye kacheza na namba 4 ambao mimi Simba namba 5. Kwa hiyo nani alicheza na mtu bora? Kwa wewe unavyoona mwandishi. Mimi ndo nimecheza na mtu bora.
Rekodi au historia ambayo tumeiweka ya timu mbili ya Simba na Yanga kuingia robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaiona kwenda kutimia kwenda timu zote mbili Simba na Yanga kuingia hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mna naenda mmoja tu.
Kwa hiyo Simba anaenda, Yanga anabaki.
Yanga tayari. Kule anaenda tu kuwakilisha basi.
Na wewe unaenda kupita.
Mimi naenda kupita. Kule naenda kutoa vijamvi vile na vipindua pindua. Kule hamna meza.
Wanatambua kama Jimmy Vardy au Mali Bwax.
Unajua nimekuita mwananchi kwa sababu jezi na akisi yale ni yasomayo. Kwanza hongera kwa mchezo wako dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Bwana nashukuru sana, nashukuru.
Kwa upande wako mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa mechi ya kimbinu sana. Na Gamondi kafanya mbinu gani, ikafanya kazi yake kama inavyotakiwa. Ukiangalia kikosi chetu cha jana kilikuwa ni kikosi tuseme na B, maana tukisema namba 1 tunakosea namba B. Ila kafanya mbinu, kaingiza kina Mkude, imechafua sana pale. Mimi nashukuru Mungu kwa matokeo kwa kikosi changu na matokeo niliyopata, alhamdulillah.
Mmeshindwa kufumania nyavu za Mamelodi Sundowns ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo siku zote tunaamini kwamba timu za Tanzania ndio sehemu yao ya kujidai. Mnaenda kukutana na Mamelodi Sundowns ndani ya South Africa. Mnafikiri kwamba mnaweza kwenda kupata ushindi mbele yao nchini kwao?
Simba wao ndo naamini Benjamin Mkapa. Yanga kokota na kunyonga. Afu Yanga mzuri sana ugenini kuliko nyumbani.
Kweli?
Kabisa. Kuchukua matokeo ya Yanga yote unajua wewe ya misimu yote iliyopita. Yanga ugenini ni hatari vibaya mno. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni kwamba Sauzi tufika kule sisi tunapata moja, tunakaa nyuma kama jana, shughuli imeisha. Na ukiangalia sisi wachezaji wetu key player watatu wamekosekana. Kule Sauzi kazi wanayo. Kazi wanayo, hata nicheze mimi tunawafunga tunawatoa. Yanga na tumaini la Tanzania, Simba kashatoka. Yanga na tumaini la Afrika. Kwa Afrika wote na Tanzania nzima iungane kuishangilia Yanga, so Simba. Simba shughuli ishaisha.
Simba amefungwa goli moja na Al Ahly, lakini wanasema mechi bado ni ya kwao, wanaweza kwenda kupindua meza kibabe. Wewe umeshindwa kupata matokeo kabisa, unasema nawe unaenda kupindua meza kibabe huko nchini South Africa. Hii inakaaje kwamba wewe na Simba nani anapita nani anabaki?
Simba shughuli ana. Ukiangalia Al Ahly msimu huu karuhusu golili, Pacome Zouzoua. Simba hawezi kupata chochote kule. Yaani hawezi kupata chochote. Mimi kama mimi hapa simepata sare bila bila, sare yoyote kule mimi kwangu nzuri. Yeye sasa akamfungia Al Ahly mbili anaweza? Anaweza? Yanga kule South sisi tunaenda kufanya, sisi hatupindui meza, tunaenda kuitengeneza meza. Maana sisi jana bahati ilikuwa upande wao. Mzize na kipa kateleza. Kule Pacome Zouzoua Sasa Pacome Zouzoua ndo na nafasi ile chooni. Hawa Simba wanajidanganya, yani wao wapo kwa ajili ya kuicheka Yanga, afu Yanga hawaiwezi. Yanga wakiamua wameamua, sisi tunaenda Sauzi na Sauzi ni kama Tanzania tu, mashabiki tunao kibao. Wao wanaenda Cairo, nitajie mbongo anaishi Cairo, wanne hawafiki. Afu Cairo ka ukijua Cairo, Al Ahly ni timu ya watu wa hali ya chini, wanajaifi. Na nasikia wameomba kwa waruhusiwe kuingiza uwanja mzima. Sijui wanatokea wapi. Ila Yanga kama Yanga sisi tunaisubiri nusu finali, na hata Al Ahly wanaoogopa hao wanaamini kwamba finali wanacheza na Yanga. Kaangalie post ya kocha wao aliyoposti jana. Anakwambia yani umeiona mechi hii umeitazama, yani kwamba anaonyesha mechi na yeye kaitazama. Kwa hiyo Yanga kama Yanga sisi tunasubiri nusu finali na finali kabisa.
Rekodi ambayo tumeiweka ya timu mbili kuingia robo finali, Simba na Yanga, unaiona tunaenda kuiweka tena kuingia wote nusu finali au mmoja anabaki mmoja anaenda?
Wenzetu wale ni mwaka robo. Wao hapa ndo stage yao ya mwisho. Hapa ndo wamemaliza. Sisi kama sisi ni wazao wa finali. Mwaka jana finali, mwaka huu finali.
Kwa hiyo sio tu nusu finali, mnaenda mpaka finali.
Sisi finali ya kwetu. Sasa kuna timu gani? Yaani sisi tuna Mungu wa Simba ndo ambaye Mamelodi, alafu tunakutana na Fisi. Huyu Waseki na mwenzake Express du Tunis. Yaani ni maji kuyanywa tu. Kwa sisi tunamuua Simba na tunakutana na Fisi finali na Al Ahly. Inshallah mwaka huu sio kama mwaka jana.
Wanakufahamu kama nani?
Huku Victor Azam.
Kwanza heri ya Pasaka.
Heri nawe pia.
Umeisema Victor Azam, ni Victor Azam shabiki wa Azam au Victor Azam ndio jina lako Victor Azam?
Yaani hiyo ni shabiki kindaki ndaki wa Azam. Yaani huku ukiuliza kote ni mimi mwenyewe tu na mzee wangu anaitwa Mpemba.
Bwana, mechi za Simba na Yanga za ligi ya mabingwa hatua ya robo finali, bila shaka wewe kama mpenzi wa mpira umeziweza kuzishuhudia.
Nimezishuhudia zote mbili. Kwa wenzetu Simba nimeona kapigwa goli moja, na kwa Yanga nimeona bila bila, wamecheza mpira kidogo ambao sio mzuri sana tofauti na Simba. Simba walikuwa na mposesi mpira, lakini Yanga wao walikuwa wanacheza tokana na makosa ya Mamelodi, wakifanya makosa wao ndo wanapata mpira hivyo yani.
Simba amefungwa goli moja na Al Ahly na umesema amecheza vizuri, lakini Yanga ametoa suruhu. Unahisi Simba anaweza kwenda kupindua meza kibabe, kumtoa Mamelodi, kumtoa Al Ahly, na Yanga naye anaweza kwenda kupata ushindi mbele ya Mamelodi South Africa?
Kwa hapo siwezi nikasema chochote kwa sababu mpira ni dakika 90 na tusubirie hiyo siku ikifika kwamba ni kipi kitaamua. Mechi ndio itaamua kwamba mwalimu ataweza kawa na mbinu kuliko kocha wa Al Ahly huko Misri. Hawezi kujua kwa sababu Simba na Al Ahly kidogo wamekutana zaidi ya mara 4 mfululizo. Kwa wanao uzoefu kidogo. Lakini kwa Yanga toka 2001 si huko mpaka wameonyesha performance nzuri, japokuwa posesi walikuwa wamezidiwa kidogo, japo walikuwa wanaonyesha kitu, lakini naamini wakikaza, kwa sababu walikuwa wana majeruhi kama watatu, sidhani huko kama hiyo tarehe 6 watafanikiwa kucheza. Na sisi wataonyesha game nzuri, na sisi tunawapa, kwa sababu kila timu ilikuwa na discipline na mwenzake. Neema Mamelodi ilikuwa na hofu mpaka wanatoa sababu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo Yanga akipambana anaweza kaonesha kitu tukaona akashangaza.
Hii historia ambayo tumeiweka Tanzania, robo finali timu mbili Simba na Yanga, unaiona inaenda kuendelea kwenye nusu finali?
Inaweza ikatokea kwa timu mmoja, ila sidhani kama zote mbili. Kwa hapo
Timu gani unaipa nafasi?
kwa mimi hapo kwa timu naipa nafasi at least kidogo nahisi Yanga.
Yanga ndo unaipa nafasi ya kutinga nusu finali,
Ya, kwa sababu wana focus kubwa, bado wana ile wana inspire kubwa, wametoka chini, lengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, hatimaye wamevuka wakaingia robo, hatimaye sasa hivi wanapambana, Mungu akiwajalia anaweza kaingia nusu finali kama inavyohitajika.
lakini Simba umewakatia tamaa.
Si wakatia tamaa pia kwa sababu nao ni wazoefu katika mpira, sijajua wana mbinu zote. Ni shoti Simba na Yanga tofauti yao ni kwamba Simba ni mzoefu, figisi zote anazijua. Kwa hiyo sijajua kwa hapo mbinu ya mwalimu sasa itakuwaje kumpindua huko munani Cairo kule.
Bwana Ubuntu Boto, wewe kwanza ni shabiki wa Mamelodi au ni jezi tu umevaa?
Nimevaa jezi hilo. Mimi ni shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba.
Yeah.
Kwanza habari yako?
Ya, salama salama.
Heri ya Pasaka.
Mimi Muislamu shehe wangu.
Wewe Muislamu kama mimi, lakini si tunatakiana heri ya Pasaka tu.
Sijui unasemaje hapo kwenye heli ya Pasaka, unajibu vipi?
Bwana, kwanza nikupongeze mechi yako dhidi ya Al Ahly mmeweza kufungwa. Hivi nikupongeze au nikupe pole?
Nipe pole.
Nikupe pole.
Nipongeze. Ukinipongeza unakopo kama unanikashifu.
Kwanza pole yako.
Asante, tumepoa, bado tunajipanga.
Kwanza mechi umeionaje?
Gemu yetu au ya wenzetu?
Game ya kwenu.
Ya kwetu sisi.
Game nzuri, tumecheza vizuri ila matokeo yakupo upande wetu. Tumepata nafasi hatujatumia, wenzetu wamepata nafasi wametumia.
Unadhani mlikosea sehemu gani na wenzenu waliweza kuwawini sehemu gani?
Ni mapungufu tu madogo madogo. Mpira safi, tumecheza sawa na wenzetu wamecheza sawa. Ila tumepata nafasi tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata, wametumia.
Unaona kwamba ndo safari ya Simba msimu huu ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndo inaishia hapa, au mna uwezo wa kwenda kupindua meza ya kibabe Cairo?
Tunaenda kupindua meza kibabe.
Kitu gani kinachokutia jeuri ya kusema kwamba unaenda kupindua meza kibabe?
Hawa wachezaji wetu wapo vizuri. Ila tu hapa kwetu mpira huku, si unajua mpira unadunda, mambo hayakuwa mazuri kwetu.
Kama ulishindwa kumfunga Al Ahly hapo, unahisi unaweza kwenda kumfunga nyumbani kwake?
Ya anaweza, sababu mpira tulikuwa tumemiliki sisi ila hatukuweza tu kufika golini na kushinda.
Tuzungumzie mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, au Yanga African na Mamelodi Sundowns. Kwa nini umesema hapo ndo pazuri?
Nimeangalia mpira wa ndugu zetu. Nimeona mpira wamemiliki sana vijana wa Mandela. Na sijui kama watatoka wakienda bondeni.
Kwa nini unasema hawatoki? Kwa sababu wao wana advantage, wametoka hapa suruhu.
Ni kwa mpira waliocheza jana wakienda Sauzi hawatoki. Sababu asilimia kubwa mpira ulikuwa unamiliki Sauzi jana, Bonto Bonto. Sio Dar es Salaam Young Africans.
Watu wanasema kwamba Mamelodi Sundowns ambayo imecheza jana na Young Africans sio ile Mamelodi walioizoea. Kwa Mamelodi wamekuja tu kucheza kawaida kawaida. Unahisi kwamba hii Mamelodi ambayo imecheza jana ikikutana na Yanga ambayo imenyooka, tukikutana na wale wachezaji wake watatu ambao hawakuanza jana, unahisi Mamelodi wanaweza akatoka?
Mamelodi wanatoka. Mpira unadunda she wangu. Sije nikasema baadaye nikashikwa shati. Mambo yakaja kama magumu. Ila Yanga kutoka iko wazi. Wakienda bondeni lazima wafungwe, hawezi kushinda.
Bwana, tulitinga robo finali timu zote mbili, Simba na Yanga, kwa mara ya kwanza kabisa Afrika tuliweka historia hiyo au rekodi. Unaona hiyo rekodi tunaenda kuiandika tena katika hatua ya nusu finali.
Nusu finali pa moto ndugu yangu. Tuombe Mungu.
Kwamba umeshapoteza matumaini.
Tuombe Mungu. Lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukashinda, wenzetu wanaweza wakashinda lolote, ila kwa mtani kumfunga Mamelodi ndoto.
Yaani ni ndoto, hawawezi kumfunga wewe.
Hawezi kumfunga Mamelodi.
Bwana, nikushukuru sana.
Alhamdulillah.
Yangu, habari zako?
Salama kabisa. Kwema.
Wewe wanakufahamu kama nani hapa?
Hapa kama Kevin Yanga.
Kwanza Kevin, heri ya Pasaka.
Kwangu imekuwa ngumu kabisa ndugu yangu.
Kwa nini imekuwa ngumu?
Da. Si ndo kama hivyo timu yangu imeshindwa kunani kuwatoa Mamelodi kabisa. Hata kagoli kamoja.
Kwanza hebu tuwazungumzie mchezo wa Mamelodi na Yanga, Yanga na Mamelodi. Kwanza mchezo umeupokeaje? Umeuangalia, umeuonaje mchezo?
Mchezo mimi sijautazama ila kwa matokeo ya juu kwa juu sio mazuri.
Ina
Kwa ya kawaida tu hayo. Lakini sidhani kama kule kusini kama tutachomoka.
maana umepoteza matumaini kabisa.
Hivi wale ndugu zangu wale Mamelodi hivi wao unawajua au unawasikia?
Kwanza watu wanasema mpira dakika 90, anachokifanya Mamelodi timu yote inaweza kufanya.
Labda Mungu ashuke, lakini tuangalie timu yetu. Labda tutegemea kina nani Pacome au warudi kidogo wanaweza wakapush.
Lakini kwa kiwango ambacho umeona cha wachezaji wako wa jana mechi dhidi ya Mamelodi, unaona kwamba kwa kile kikosi cha jana, au unahisi pale jana mlifanya makosa sehemu gani mpaka kilichofanya mkashindwa kupata hata goli moja?
Da, yani kilichofanyika kwetu tumekuja, yani tupo kwetu ila tumezuia. Si tubidi tuonyeshe mfano wa kushambulia, lakini japokuwa ndo kila kocha ana nani yake, slogan yake, sijajua huenda ndo mpango wake ulikuwa huo au la kutumia counter attack au la.
Lakini mnaenda kurudiana dhidi ya Mamelodi ndani ya South Africa. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mnahisi kwamba unaweza kwenda kupata ushindi mbele yao?
Itakuwa tough game. Tough game sema kweli. Maana wale jamaa wale kuwatoa kwenye kituo hichi cha robo, uongo. Pia najua wale Mamelodi hapana.
Mpinzani wako naye Simba ameweza kufungwa na Al Ahly ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba nao unawazungumziaje mechi yao na Al Ahly?
Ndugu yangu huyo ndo ana mlima mrefu sana huyo. Afadhali hata mimi naweza nikaenda kule nikakabahatisha kamoja, lakini da. Lakini ndugu yangu ana mlima mrefu. Kumtoa hali kwake hata akiwa mbovu vipi. Wagumu wale ndugu zangu kuwatoa. Hapana.
Rekodi ambayo tumeiweka, tumeingiza timu mbili robo finali ligi ya mabingwa. Unaona kwamba ndo tunaishia hapa Simba na Yanga, au tunaweza tukatinga wote nusu finali, au kuna mmoja anaweza akaenda nusu finali?
Ya Mungu mengi huwezi jua.
Mmoja wetu anaweza akaenda, maana Simba ana uzoefu kidogo ndugu yetu. Sijui kama atakubali kuishia nani robo finali, sidhani. Maana historia yake inajiweka pale pale kila mwaka robo robo mpaka akapewa jina mwaka robo. Labda akufuta hiyo na historia mwaka robo, labda avuke hapa ili aonyeshe mfano kama Yanga kipindi kile alipofika mpaka finali kwenye shirikisho.
Kwa hiyo wewe ni mwananchi lakini unasema Simba anaweza akafanya maajabu akatinga nusu finali, lakini Yanga umeikatia tamaa.
Simba wenzangu ni wazoefu kidogo. Kidogo kwenye game hizi za nani klabu bingwa wazoefu kidogo. Yaani Simba pale walivyo bado hawajachanganya, yani hawajachangamka, yani tuseme ila wangekuwa wamefanya usajili mzuri, mimi na hakika wangefika mbali tu.
Heshima yako kwanza.
Salama tu, vipi hali?
Safi. Wewe ni shabiki wa chama gani kati ya Simba na Yanga?
Mimi mnyama.
Mnyama.
Ndio.
Sio leo tu.
Sio leo, kila siku tokea niko tumboni kwa mamangu mimi mnyama.
Kwanza tuzungumzie mechi yako dhidi ya Al Ahly. Matokeo ya mechi ile umeyapokeaje wewe kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nimepokea kwa furaha, timu imepambana kwa kadri ya uwezo wao, ila mimi ninachosema, ninachoagiza, inatakiwa wachezaji wa quality kama ya wenzetu. Mpira ni quality ya wachezaji, mpira sio maneno.
Kwa hiyo unahisi pale Simba hamna wachezaji wa quality kama wenzenu ambao unawazungumzia?
Wachache. Yaani wachezaji wachache wa quality. Lakini ukiangalia wachezaji wenzetu wa quality kwanza angalia thamani ya timu yao kwanza. Alafu fananisha na thamani ya timu yako wewe. Kwa sababu thamani yao wao bilioni 86. Alafu wewe utakuwa na thamani ya bilioni 6. Ukilinganisha na bilioni 86 kitu tofauti.
Ni kwa mara ya kwanza Al Ahly wanakuja ndani ya Benjamin Mkapa kucheza na Simba wanapata ushindi. Unahisi mechi hii imekosea sehemu gani mpaka kuwaruhusu Al Ahly wamepata ushindi?
Ni forward kuwa makini tu. Lakini kama angekuwa makini tungekuwa tumeshashinda, lakini ni umakini wa maforward wenyewe. Lakini tuliwakamata kila idara, lakini ni ufinyu tu wa makosa madogo madogo, lakini timu inahitajika usajili ulikuwa umekaa madhubuti. Ndio kitu cha kupambania, sio timu unasajili bla bla tu.
Una mechi moja mkononi, robo finali ya tano kama sikosei. Unahisi unaenda kuishia robo finali au unaweza kwenda kupindua meza ya kibabe nchini Misri?
Kusema kweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Pale ndo mwisho wangu. Sitaki kuwa mnafiki.
Yaani kwamba matumaini yameshakufa.
Kwa sababu yani kinachoamua ni matokeo, ni quality ya wachezaji. Sasa wewe umemshinda kwako, utamweza kwake. Alafu angalia sasa quality iliyokuwa ni, yani ile quality yake, alafu wewe ndio ukapambane kwao na mashabiki zaidi ya sua ngapi na ushangiliaji wa wale wa mabwana, unajua ushangiliaji wao kweli.
Lakini watu wanasema mpira ni dakika 90. Kama wao waliweza kupata ushindi hapa, inawezekana pia Simba wakaenda kushinda.
Kushinda sisi ni furuku hiyo, yani ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani dua kwa Mwenyezi Mungu akitubariki tupite sawa inshallah, lakini wa uwezo wenzetu wana uwezo mkubwa sana.
Mechi ya wapinzani wako au watani wako wa jadi Yanga na Mamelodi pia uliweza kuitazama.
Ndio.
Umeuonaje mchezo wao?
Wenzetu walipambana, kwa kifupi walipambana sana, lakini kusema kweli safari ni yetu wote. Yaani safari ni yetu wote tu. Kusema kweli bado ni ile ninayozungumzia ni quality. Wewe umeangalia quality ya jana, alafu angalia na quality ya kina Mdasiri haya sio na nani. Wakina Aziz Ki ndio quality ya kwao wale. Umeona wakina Pacome quality ya wale. Sasa angalia kina Mwamnyeto, kina nini. Yaani unaona anavyotuliza mpira, anatuliza kwa papala papala. Lakini wenzetu umeona pale. Huyo James nani James anavyotuliza ile goalkeeper anampa mwenzake hiyo. Ndio quality wa timu. Yaani timu zetu sisi ingekuwa ni quality kabisa ya uhakika, timu yoyote singekuwa inatoboa hapo, kwa sababu sisi tuna mashabiki wa kushinikiza ushindi.
Bwana, historia ya kuingia robo finali unaona tunaenda kuiandika pia kutinga nusu finali ndani ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kama tukisajili vizuri.
Lakini kwa msimu huu haiwezekani tena.
Ndio maana kwamba hiyo inakuwa ni full, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu atapoamua tupite tunapita.
Lakini kwa quality ya timu zetu haitotokea.
Itatokea.